Hujambo msikilizaji, karibu kwa kipindi hiki chetu cha leo. Leo ningependa tusome somo la Kiswahili na leo ningependa tuangalie mada ambayo inasema vigezo vya kuainisha irabu. Kwa hivyo katika vigezo vya kuainisha irabu kuna vigezo vitatu. Hivi vigezo ni mkao wa midomo, sehemu ya ulimi, kisha mkao wa ulimi ndani mwa kinywa. Ningependa tuangalie kila kigezo, tufafanue kwa undani. Tuanze na mkao wa midomo. Kwanza kabisa, wakati tulikuwa tunaangalia sauti za Kiswahili, tulipoanza na irabu, tuliangalia mchoro ambao unaturahisishia kujua irabu. Tutatumia huo mchoro. Tulisema hapa ni juu, hapa ni kati, kisha hapa ni chini. Pia huku ni nyuma, huku ni mbele, kisha huku ni mbele, huku ni nyuma, kisha hapa ni kati, ama pia unaweza ita wastani. Tukiangalia mkao wa midomo, ukitamka irabu kuna namna midomo hukaa. Midomo hukaa kwa pande mbili. Aidha midomo iwe imetandazwa au iwe imeviringwa. Kwa hivyo kuna midomo kuviringwa, na katika midomo kuviringwa tunapata irabu mbili, na hizo irabu ni za nyuma, irabu za nyuma, na hizo irabu ni O na U. Kisha midomo pia inaweza tandazika. Katika midomo kutandazika tunapata irabu tatu, irabu za mbele na irabu ya chini. Naam, hizi irabu tatu zinapotamkwa midomo hutandazika, alafu hizi irabu mbili zinapotamkwa midomo huviringwa. Tukiangazia kigezo cha mkao wa midomo, irabu hizi zinaainishwa mara mbili hivi. Aidha midomo iviringwe au midomo itandazike. Kwa mfano ukitamka irabu za nyuma O, mtazamaji unaweza ona midomo yangu inaviringwa, yani inakuwa kama duara O, U. Na lakini ukitamka irabu zingine za mbele na ya kati A, A, unaona midomo inatandazika, yani kwa kimombo tunasema kuwa flat, midomo inatandazika. A, E, I. Kwa hivyo unaona midomo yetu inatandazika. Tuangalie kigezo cha pili. Kigezo cha pili ni sehemu ya ulimi.
Sehemu ya ulimi. Hizi irabu zinapotamkwa hutamkwa kwa sehemu tofauti tofauti ya ulimi. Ulimi uko na sehemu ya juu, sehemu ya kati na pia sehemu ya chini. Kwa hivyo kuna irabu ambazo zinatamkwa sehemu ya juu ya ulimi, na kwa kutumia jedwali letu hapa tunapata ni irabu i na u ambazo ni irabu ambazo zinatamkwa sehemu ya juu ya ulimi. Kwa hivyo sehemu ya juu ya ulimi tunapata irabu i na u. Kisha sehemu ya kati au wastani, kati au pia unaweza ita wastani, tunapata irabu e na o, irabu e na o, kati au wastani. Kisha sehemu ya chini tunapata irabu a, irabu ambayo inatamkwa sehemu ya chini ya ulimi. Kwa hivyo tukiangalia sehemu ya ulimi kama kigezo cha kuainisha irabu, tunapata irabu katika vikundi vitatu. Kuna irabu ambazo zinatamkwa sehemu ya juu ambaye ni i na u. Kuna irabu ambazo zinatamkwa sehemu ya kati au wastani, irabu ya o na e. Alafu kuna irabu moja ambayo inatamkwa sehemu ya chini ya ulimi ambayo ni a. Tuangalie kigezo cha tatu ambacho ni mkao wa midomo ndani ya kinywa. Mkao wa midomo ndani mwa kinywa. Ndani mwa kinywa. Ukiangalia mkao na samahani, mkao wa ulimi, mkao wa ulimi, mkao wa ulimi ndani mwa kinywa. Ulimi unakaa vipi ndani mwa kinywa, ndani ya mdomo? Kwa kuangazia mkao wa ulimi ndani mwa kinywa, tunaangazia irabu za mbele na za nyuma na kati. Kwa hivyo kuna irabu ambazo zikitamkwa ulimi huja mbele, ulimi unakaa mbele mwa kinywa, yani ulimi unasonga mbele. Kwa mfano hizo irabu ni ulimi ukija mbele tunapata irabu e na i. E, ulimi unakuja mbele, mtazamaji unaweza ona e, i. Alafu ulimi ukiwa nyuma, ukisonga nyuma, ulimi ukisonga nyuma tunapata irabu o na u. O na u, ulimi unarudi nyuma kisha unaviringa midomo. O, u. Ulimi ukisalia kati, ulimi ukisalia kati tunapata irabu a, yani ulimi hauji mbele tena hauendi nyuma, tunapata irabu a. Kwa hivyo kipindi chetu kimeweza kufikia hapo mtazamaji. Wakati mwingine tutaangalia vigezo vya kuainisha konsonanti. Endelea kujumuika nasi ili uweze kuelimisha zaidi. Kama wewe ni mtahiniwa, tunakukaribisha kwa sana. Hakuna malipo yoyote, hakuna ada yoyote ambayo unalipa, ili hali tu wewe kazi yako ni kusubscribe, kulike na kushare hii video ili wengine waweze kunufaika na vipindi vyetu. Asante sana.